Chezea huyu Yesu. Hebu cheza tu ukiwa unatabasamu, ukijua tu ya kwamba Yesu anatenda mema, ukiongea ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu kama amemtuma dada, kamwambia ni hapa, wewe kijana ambaye haujaoa, haujaolewa, si unajua Mungu tu anaweza kutuma mtu amwambie nenda mahali fulani, hapo ndipo mambo itaingiliana. Inaona tu Mungu akituma mtu kwa ajili ya mtu. Jamani, si huyu Yesu ni mwema? Si Yesu ni mwaminifu? Tabianga ya kwamba kuna kitu kina nguvu kama imani na matendo ya imani. Mama ametuambia kwamba Jumapili tukafanya jambo kwa sababu ya jambo. Nikiangalia ninaona majibu, ninaona Mungu akiwa amejibu.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Simwambie Yesu mwaminifu. Yeah. Eti
mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa,
hebu rudia tena
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
kabisa. Ehe.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Ehe. Yeah.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Shangilia Yesu. Hebu salimia tu mtu mkiendelea kucheza hivyo tu. Salimia watu ukicheza tu. Ukiwa na tabasamu kwa sababu kuna jambo Yesu ametenda. Jamani, kuna jambo Yesu ametenda. Mwambie tu akose lazima kuna jambo Yesu ametenda. Nasema ya kwamba Yesu atawaleta watu wote ambao wanatamani kumuona, wanaotamani, wanaolilia Yesu kwamba nataka nikuone. Mahali hapa Yesu aliyenifufua mimi, hey, atafufua wengi, atafufua wengi. Chezea huyu Yesu. Cheza, chezeni kwa hiyo furaha. Chezea, bana chezea. Chezea, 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 bana chezea, sababu ya mwema. Yeah. Ah, sababu chezea, bana chezea, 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 bana chezea, sababu ya mwema.
Chezea Bwana chezea, sababu yu mwema, chezea Bwana chezea, sababu yu mwema.
Yeah. Rukia bwana rukia, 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 rukia bwana rukia, sababu ni mwema. Yeah. Mwabudu Bwana, mwabudu, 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 mwabudu Bwana, mwabudu, sababu mzuri. Yeah. Ah. Mcheze Bwana chezea, chezea, mcheze, mcheze Bwana chezea, sababu ni mzuri, mzuri. Sujudu Bwana, sujudu, sujudu, sujudu Bwana, sujudu, sababu mwema. Shangilia Yesu Kristo. Kwani hamukuwa umetoka? Yesu ni mwema, anatenda makuu. Hakika ni mwema huyu Yesu. Ametenda makuu, ametenda.
Mzuri. Yesu ni mzuri kweli, anatenda mema na anatenda makuu na anatenda maajabu. Tukimuita anaitika, tukifanya ibada inajibiwa kwa moto. Yeah. Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie ni mwema. Yesu ni mzuri, mwambie ni mwema. Yesu anatenda, mwambie. Yesu ni mwema, mwambie asante. Yesu ni mwema, mwambie asante. Yesu ni mwema, mwambie asante. Yesu anaponya, mwambie asante. Yesu afungua, mwambie asante. Mzuri, mwambie asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Yesu anatenda, mwambie asante. Yesu ainua, mwambie ni mwema. Ametupa wageni, mwambie ni mwema. Yesu ni mzuri, mwema. Yesu ni mzuri, mwambie ni mwema. Yesu ni mwema, mwambie ni mwema. Sasa tusiseme Yesu ni mwema. Sasa tusiseme Yesu ni mwema. Yeah! Shangilia Yesu. 1, 2, 3. Mimi naona mnataka tukeshe hapa.
Amen. Amen. Amen.
Lakini bottom line, Yesu ni mzuri. Ama sijui niziite nini. Nataka ni kudivide wewe mwenyewe into three groups. Wewe mwenyewe katika nigawanye wewe uwe watatu. Number one, tunajua kuna mwili ambao tunauona macho ya nyama, that is body. And from body there is soul. Soul is the inner man. Soul is the inner man, mtu wa ndani. Yaani wewe mko wawili kwa pamoja, the outer man and the inner man. Wewe wa nje na wewe wa ndani. So wewe wa ndani unaitwa soul. Nikija nirudi kwa body, body ndio tunaona. The soul is spiritual, inayokaa ndani ya mwili while you are alive. Unapokufa wakuzikwa kaburini kule Lang'ata ama popote watu wanazikana kwa mchanga, that means the inner man ambaye ni soul imetengana na the outer man. Mtu wa nje anabaki akizikwa, anabaki akipelekwa mochari, but the inner man anabebwa na malaika kupelekwa mahali yeye amejitengenezea akiwa duniani hii. Siongei sana kuhusu about departure, but nataka uweze kuunderstand you as per inner man, kwa sababu unajijuanga sana tu kuhusu wewe katika nchi.
Ukiangalia kwa kioo unaona mimi ni mfupi, ni mnono, ni mrefu, mzito, niko hivi na hivi. But kuna wewe katika ndani ambaye anaitwa soul. Kuna kitu kingine ambacho ni cha kwako kinaitwa spirit. Spirit au roho. Spirit nayo ni kiungo ambacho kazi yake kiko kama, natajaribu kutafutia kitu ambacho nitakuchorea. Ni kama zile disk za kupokea mawasiliano. Ukienda kama Mai Mahiu kule kuna disk za mavyombo ndio communication, madisk za communication. Ukienda kule kuna milima juu. Ukienda kule Ukambani unakuta milima mahali iko juu kuna madisk, kuna vitu vimewekwa. So wewe you have you as the body and the inner man and soul and now spirit. Spirit hii ndio inakuconnect wewe, either wewe inakuconnect na Mungu, maana Mungu ni roho and even Satan ni roho. So hii spirit yako ndio inakuanga imeunganika na either side, ama inapiganiwa, unakuta una vitendo ya both sides, kwa sababu utafanya kile ambacho roho yako inapokea. Hii nataka niongee kabla tuingie tu kwa neno la Mungu ama kwa kusoma hapa, ndio angalau uweze kushika tunaongelea nini. Roho yako ni ya muhimu sana tukiangalia pale, kwa sababu tunajua ya kwamba Yesu Kristo yuko hai already, na roho wa Kristo ni Kristo mwenyewe. Kwa hivyo roho yako ikiwa hai, maana sometimes inakufa, as far as Christ is concerned, yeyote ambaye hana Yesu Kristo according to the word of God, he is dead even though he is walking in the streets of this world. Yeyote ambaye hana Yesu Kristo, even though katika tunamuona ako hai, but amekufa upande wa kiroho, maana hana Yesu Kristo. Ombi langu tu ni muweze kunielewa na Roho Mungu awezeshe ili hii neno liweze kuingia vizuri sana, ya kwamba chombo cha mawasiliano chako kiko hai as far as Christ is concerned, maana Roho wa Kristo amekuja ameunganika na roho wako na mmekuwa one. Na roho wako na wa Kristo mkiunganika, already wewe uko hai. Nafsi yako even if you die today, si ya kupotelea jehanamu. The reason why mtu leo anaweza kufa na aende jehanamu na mwingine akufe aende mbinguni na Kristo ni kwa sababu roho ya huyu mtu, the spirit of this man, ilikuwa ina Kristo ndani yake, na Kristo yeye mwenyewe ni uzima. That's the source ya maisha ya mwanadamu huku duniani. Utaishi namna gani? So huyu mtu roho yake ambayo inasemekana imekufa, na Yesu Kristo akawa anasema kwamba wengine Yesu Kristo kwa mfano, siku moja mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake, Yesu akamwambia nifuate. But yule mtu akamwambia Yesu, ni sawa, lakini naomba unipe muda niende nikamzike baba yangu, maana ameaga. Lakini Yesu alimjibu ya kwamba wacha wafu wazike wafu wao, wacha wafu wazike. Yesu anataja wafu wawili, lakini mmoja ni mfu ambaye alikuwa ni mfu number one, but hivyo hivyo tena akafa sasa katika mwili na kunahitajika matanga ya kumpumzisha. Na huyu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, naye yeye si mfu as far as kiroho is concerned, kwa sababu ako na Yesu Kristo, but alitaka kuenda ibada za wafu. Yesu akamwambia hapana, wacha wafu. Wafu hawa Yesu amesema laudi ya kwanza ni watu walio hai katika ulimwengu huu, wanatembea, but they don't have Christ in their spirits, so they are dead. Ombi langu ni unielewe vizuri. So kuna watu wengi sana dunia hii tunawaona, wengine ni wa familia zetu, but as far as mambo na kiroho ni concerned, they are dead.
Yesu asipoingia katika roho zao, wasipomkubali Yesu Kristo, huu uzima tunauongelelea wataremain wamekufa. So the reason why they are counted dead even though they are alive in this physical world ni kwa sababu katika roho yao sio Yesu yupo, ila ni shetani yupo katika roho zao. Na kwa hivyo kama ni shetani yako kwa roho zao, shetani ana uwezo then wa kumanipulate their souls, the inner man. Anaweza akachukua the inner man amtumie vile anataka. Tuko sasa kwa upande wa shetani, sababu amepitia kwa the soul via the spirit. Shetani anahesabiwa kama mtu ama kama mfu. Kumbuka Mungu akamwambia Abimeleki ya kwamba regesha mke wa mwenyewe, mregeshe mke wa mwenyewe wa Abrahamu, sababu yeyote achukuae mke wa mwenyewe anafanana na mfu. Sasa huyu mfu ni nani? Question. Huyu mfu ni nani? Ni shetani. Sheria ya Musa ilikuwa inasema kwamba mwanamke yeyote akipatikana red-handed, mwanamke ambaye ako katika marriage akipatikana anazini, auawe, apigwe mawe, akufe. Na watu wengi mpaka wale wanajiulizanga na yule mwanaume, maana neno red-handed ni kwamba kila mtu yuko pale red-handed. Nisema kwamba kwa sababu kama unakuta tu ni mtu mmoja, hakuna kesi ya kusimama kwamba nimemkamata red-handed. Umefungua nyumba, umekuta tu mtu mmoja. Is it that red-handed? Yeah? Lakini Biblia inasema kwamba mwanamke akipatikana red afanye nini? Na huyu naye jizee hili nalo lifanyweje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mzee already amekufa huyu, maana yeye ni kubeba, amebeba nani? Shetani ambaye aliiba mke wa Kristo kule Genesis. Hii ni historia, ni kama huu ujumbe wangu unarudi nyuma sana. Nashangaa tena nakutajia Yesu Kristo na mke. Adamu na Hawa wakaambiwa kwamba msikule mtunda huu, mkila mtakufa. Mtakufa, lakini mkule huu ndio mtunda wa uzima milele. Shetani akaja kiujaja, wakajibandika mtunda. Walikufa wakufa. Maybe unaweza kukosa kuelewa Mungu alikuwa anaongea kifo kipi. Hakikuwa cha mwili, ni cha kiroho. Maana Biblia inasema kwamba Mungu aliwafukuza watoke nje ya lile shamba la Edeni na akaweka malaika mlangoni. Kazi yao ni kuwazuilia wasirudi kwa ule mti wa uzima, wakule tena waendelee kufanya nini? Ule mti wa uzima. Neno uzima ni very important we understand. Tunapokuja katika John chapter 1 inasema in the beginning kulikuwa na neno, na 1 2 3 ilikuwa kila kitu. Na verse 3 inasema na uzima ulikuwa ndani ya hilo neno. So tukiregeshwa pale Genesis, uzima basi umetajwa mara ngapi? Hauwezi ukawa katika, umetajwa mara mbili, lakini sasa uko ndani ya ule mti, hauwezi ukawa umegawanyika. So in short, ule mti wa matunda ya uzima alikuwa ni Yesu Kristo. Na kwa hivyo shetani alikuja akampokonya Kristo mke wake, akatupwa nje na wale na mke wa huyu. Hii neno ya kwamba Mungu alikuwa amemwambia mtakufa the same day, mtakufa. Kutoka nje na lango kufungwa, hiyo ndio kifo, maana hawako katika environment ya mtunda wa uzima. Na malaika aliwekwa kwenye mlango alinde wasirudi pale. Na ndiposa Yesu Kristo amerudi duniani. Alipokuja tunaona hata aliyemtanguliza katika kulingana na vile ilikuwa imetabiriwa ni Yohana. Yohana ameenda kukufa akipigania mke wa wenyewe. Na unaona vizuri? Yohana amekufa akifanyaje? Ni vizuri mnasoma Biblia, ndio historia mnakuwa nayo. Yohana alienda akamwambia Herode, ni kwa nini umechukua Herodia na ni mke wa Filipo ndugu yako? Mregeshe. Hicho kisanga kilisababisha kifo cha Yohana. Na yule ambaye alisema Yohana akufe ni Herodia, ambaye ndiye anafanya nini?
Anapiganiwa wewe arudi kwa Filipo. Na ndio maana by the end of the day wewe ndio uliua Yesu Kristo. Isingelikuwa ni wewe Yesu angekufa ili akupate back. Anyway, hiyo ni topic nzito inahitajika wakati pana time. But sasa hapa mwanamke mzinifu alikuwa anapigwa mawe akufe. Huyu naye jamaa, yeye already spirit iliyo ndani yake, spirit iliyo ndani ya huyu mzee ni ya shetani. Kwa hivyo ni huyu mwanamke ndiye ajoin huyu katika kifo, na ndio maana kule mwanzo alifukuzwa nje. Turudi tu hapa, tunaongea kuhusu roho. Lazima roho yako uichunge isiwe na uchafu, your spirit. Maana uchafu ule utakamatisha your inner man. The inner man akikamatwa atafanya the outer man aishi katika gereza. Your inner man, na ndiposa mnaonanga nikiombea mtu unaweza ukagundua ni viungo zipi zake zimekamatwa, viungo za kiroho. Unaweza kuombea mtu mikono aweke hivi, unajua hii mikono ya huyu mtu inakuanga hivyo spiritually, alifungwa, so anafungisha mikono ya nje. Even though mikono ya nje unaiona hivi, but yeye labda kupata pesa ni shida kulingana na vile shetani anataka. Praise Jesus. Naomba tu sana huu ujumbe ukuingie vizuri, kwa sababu naamini ya kwamba utaleta mabadiliko kwako, maana utachunga sehemu hizo tatu: the body, the soul and the spirit. Na zaidi na sana naongelea na spirit. Roho yako inaweza kupeleka your inner man popote. Roho yako, spirit yako. Wakati umelala na unasema ulikuwa na ndoto, hii ndoto labda imekupeleka kwa anti yako, hii ndoto ulikuwa unaona ukiwa sijui wapi Amerika, hii ndoto ulikuwa sijui mlikuwa na kina nani, ni kivipi kivipi, kulikuwaje? Mwili wako ndio unakuanga uko pale, lakini your spirit haina limitation. Hata ukiwa hapa nikikupa dakika moja, through your spirit unaweza kwenda kwenu bara, unaweza kuingia jikoni, unaweza pita pita pale, unaenda nyumba ya kuku, unaangalia kama kuna mayai. Ukiwa hapa tu, mwili ukiwa hapa, roho yako inaweza kuenda hata kwa nyumba kwenye umetoka. Roho yako inaweza kuenda hata 19 sijui wote ukiwa na miaka 8 10, kwa yale mambo yalitendeka, unaweza kuenda exactly on that spot na unaangalia, lakini mwili uko hapa. Sometimes unaonanga mtu amezama tu, umeangalia mahali pamoja na change, we unaona anastuka, yaani hamukuwa na yeye, sababu spirit yake ilikuwa mbali. Ukimuuliza ulikuwa wapi, akikosa kuficha, kuna kule alikuwa ameenda, ni mwili alikuwa ameacha. Yeye as per the inner man akiongozwa na spirit ameenda. Na hivyo ndivyo watu wengi wanakuwa summoned na wachawi, kwa sababu kuna connection between your spirit na wachawi. They can easily access you. Unaenda unajikuta kwa vikao vyao, sababu there is an altar that connects you in your spirit or as per spirit na wao. So for them to summon you, ni kama tu hata kumeza tu maji, wanakuita tu sababu you belong there. Ulipoenda kwenye hayo madhabahu, you connected your spirit together with their spirit, you became one spirit. So to summon you via your spirit is very easy. And if you unite your roho yako ikiunganika na Kristo iwe thabiti, kukusummon na uapie kule anataka, isanise vintu, akupe maono ya vile wewe kesho utakuwa. Huyu dada amesema kiomba akifunga macho kanisa linaletwa.
Bila ajui ni kwamba roho yake alipokuja hapa, kama unaweza kumpeleleza, lazima kuna kitu ndani yake kilimconnect na Kristo on that day, na wakawa one. Lazima kumuuliza tu, kuna vile ambavyo palifanya, na lazima awe anampenda Yesu Kristo zaidi, maana kwa nini Yesu alileta hapa? Waliunganika. Ukimfuatilia tu kuna kitu anaweza kuambia kwamba nikiangalia, na akawa naye pia ako in spirit, maana Biblia inatuambia kwamba na kila kitu muwekelee katika mizani ya roho. Kanisa linaapia mbele yake, linaapia kwa sababu Yesu aliye hapa anamsamo very easy, kiurahisi. Ulipoenda kwa mganga, ulipoenda kwa nabii wa uongo, ibada ulizofanya pale zilikuwa zinakuunganisha roho ya hapo iunganike na wewe, na inaitwa usherati wa kiroho, maana umekuwa one body via spirit. Praise Jesus.
Amen.
Mungu Jeremiah 3 tunaona akiongelesha Juda na Israeli, na tunaona asema kwamba Mungu akasema, imeandikwa katika mwanamke akizini wasirudiane na mume wake kamwe. Hiyo ni kudefile taifa. Akaambia Juda na dadake pale, nyinyi mmetenda usherati mkachoka. Kila mlima, kila mti wa kijani kibichi mlijifurahisha na upenzi wenu. Lakini mimi nawaambia tutarudiana kama tu masharti. Mtakiri mniambie hapa nilifanya usherati, hapa nilifanya pale, nilifanya pale. Hiyo ndio itafanya turudiane. Na ni vizuri sana wadarani hiyo. Watu wengi wanakuja kwa Yesu na kunyamaza kana kwamba they are very innocent, na hawataki kumwambia Yesu, na huku kuda kuna mkwa mganga nilienda nikajiunganisha nikawa one body na ile altar, na huku sijui wapi nilienda, nilipelekwa wapi Kinango, nilipelekwa sijui kitu wapi, sijui Mwingi. Tajia Yesu Kristo popote ulisimama, kama unataka aitwe mume wako. Let him know your secret. Atakufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The reason why watu wengi wanaota ndoto chafu wakiwa wameokoka ni kwa sababu kule nyuma, ama labda wakiwa huku wengine hawazingatii tu, ni popote tu kwenda. Kuna mahali ulienda ukatoa sadaka and you became one body in spirit. Paulo akiwa jela alikuwa anaandikia makanisa yake akiambia, even though katika miili hatuko pamoja, but in spirit we are together.
Together.
We are joined. Sijavunja huo ushirika katika roho, bado nimeunganika na wewe ama na nyinyi. Unapokosa kuunganika na Kristo katika ulimwengu wa roho, uko katika hatari, maana wewe as far as kiroho ni concerned, you are dead. Kuona ukiongeleshwa na Yesu Kristo, labda ni kuomba, umeomba akuokoe na aapie katika kukunusuru, aingie by force in your spirit despite imejaa giza, na akumulikie kidogo, akuonyeshe the way out, kisha atoke akuonyeshe, agoje kama kweli utaamua. Watu wengi wamekosa kushughulikia roho zao, kule zikawa one spirit na maroho chafu. That is why maroho zinakuaccess so easily kuruin even your life, sababu zitakuja kupitia roho yako, zitachukua your inner man, that is soul, itaipeleka mahali wanataka kupitia ndoto. Unakuta tu umepelekwa msituni. Wewe unaweza kuwa ni mbwa ilikuwa inakukimbiza, sijui unakimbilia wapi, unakimbilia wapi, unapotelea wapi, unatafuta kwa kujificha. Mwishowe kanyumba ambapo umeingia ujifiche, mahali umeona for safety, for the safety, ni kanyumba kamechapa, ni kanyumba kamejaa masikini, Ni kanyumba, hautapelekwa tujifiche nyumba bungalow. Unakuta hata mianya unaona ndani, mlango ni wa kushikilia, umeingia hapo. Sasa hapo it is like ni hapo umepata amani, ndio unapumua. Kisha na wao utaona wanajua umepotea hapa, so ndoto inaisha tu, unaona maviatu makubwa za masoja zikiwa tu hapa hapa, ndoto ndio inaisha hapo. Ukiamuka kile wewe haujui, ni mwili tu tunakuona kwamba hauko katika utumwa, lakini wewe mtu wa ndani umefungwa katika kale kanyumba ka maskini. So huko ndipo huko. Na kwa hivyo kutoka hapo, hata kama ulikuwa unaendelea vizuri, huenda kesho upewe barua ya kufutwa kazi. Tomorrow ukipabazuka, huenda kutoka hapo biashara yako ushangae kunaendaje. Customers ni kama kumekuwa ni Christmas, watu wamesafiri, hawaji, na utaanza kudrop that very day. Maana wewe umewekwa jela, lakini hukuwekwa the outer man, si yeye amewekwa jela, ni the inner man. Na akiwekwa jela, basi haya maisha unakuwa hivyo. Mtu wa ndani akifungwa jela ya kwamba usiolewe, dadangu, hata kama uko mrefu namna gani, utapitana na wanaume wanatafuta wachumba na hata kuona, sababu kuna demon na kukinga usionekane, na ukionekana bahati mbaya itaharibu hiyo uchumba, and vice versa kwa vijana wanaotaka kuoa. Praise Jesus. Lazima ushughulike roho yako kama iko hai ama imekufa. Your spirit, your soul nayo. Unapoota ndoto ulikuwa mahali ni kukula unakula, ni mtu wa ndani alikuwa anakula, na akikula uko na tumbo spiritual. Kwa hivyo kuna vitu vimekuja katika tumbo yako ya kiroho, na kutoka hapo zinaanza kumanipulate tumbo yako hii. Sababu kama wewe una mtu wako wa kiroho, elewa kila kiungo ulichonacho kuna kiungo kingine cha kiroho. Kidole hiki changu pana kidole kingine spiritual. Hii joint yangu kuna joint spiritual. Kwa hivyo mtu akifungwa joint ya ndani inafungisha hii, unakuta mkono huu umeleta shida. Praise Jesus. Mtu wa ndani akienda jela, the outer man, kuna jela aina yake utajikuta. Na hiyo ndio maisha ya watu wengi, kwa sababu tumeshindwa kushughulikia hizi viungo tatu: the outer man, the inner man soul, and your spirit. The reason why mtu unaweza kuona unamuombea labda aolewe ama apate kazi, na kinywa chake ndicho kinaongea, hatapata kazi, hakuna kazi, hapa hakuna kazi, hataolewa, sitaki aolewe. So kile kinaongea hakiko mbali na wewe, kiko within you. Kimepenyea wapi ndio kije kioperate mdomo wako? Kimepitia via your spirit. Kuna mahali ila wewe ukajiconnect katika ibada ya giza bila wewe kujua, ilikuwa inaongea, sasa hautaolewa. It is not a must you understand madhabahu ulizoshiriki zinaongea language gani. Zingine zinasema ukufe mapema, zingine usiolewe, usioe, zingine uishi maisha ya ulevi. Serikali ina shida ikikimbizana na watu na ulevi au nini. Hizo ni mambo serikali kumaliza ni gumu sana, sababu ni kitu iko spiritual. Hiyo ni kitu ya kumalizwa na kuhani, watumishi wa Mungu wanaoelewa mahesabu ya ndani. Praise Jesus. Maana ulevi ule ni spiritual. Kuna maroho zimesambazwa kwa watu, maroho za ulevi. Sio watu wengi wanajiuliza ni kwa nini pombe ikimwagwa pana suruali ya mwanamke pale ndani, imwagwe Kisii pana suruali ya mwanamke pale ndani, imwagwe Ukambani kuna suruali ya mwanamke pale ndani. Na kwani hiyo inaleta madini gani kwa pombe? Praise Jesus. Uende Lokichogio wamwage zile pombe ndani, hautakuta trouser. I wish mimi naweza kaa na serikali niwaambie, hey, hii kazi tuachieni sisi. Shetani si mjinga.
Anatafuta spirit ya kitu fulani, ni vile kimepotea jina. Anatafuta spirit, roho ya kitu fulani, anakibandika kwa pombe. So hata kama inanuka mavi, you have to drink because there is a certain spirit ya kitu fulani. Ama niachane na pombe hapa, hakuna mlevi. Praise Jesus. So mimi nikipewa kazi hii Kenya kuzunguka, wewe suruali ya mwanamke, toka hapa, najua unafanya nini hapa, toka kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada, ni uchawi. Hawa wauzaji wa gema hawa wako spiritual, ili hata wakikoroga mavi ukunywe, wanajua huwezi ukaikunywa na roho yake si nzuri. Wanatafuta a certain spirit wanaileta hapa. Tunakunywaga juisi nyingi eti unaona hii ni mango, lakini hakuna mango, ni tu vitu tumewekwa, tuna harufu ya mango. Ndio sasa uende mango. Kuna zile sawa ni za juisi, hizo ni kabisa kabisa, lakini zingine ni flavors zinawekwa, ni kitu fulani kinawekwa machungwa, lakini hakuna chungwa hata moja, hakuna. Lakini unaifuata sababu kuna chungwa, wewe kile unapenda ni chungwa. Haya, imewekwa kwa hii kunywa sasa, sababu umetegewa hapo, umeletewa hiyo harufu ya chungwa wapi? Anyway, wacha tuachie hiyo Gachagua for now. Ya pombe apigibizana nayo, lakini mimi wacha nirudi hapa. Ile spirit hata kama ni ya pombe ama tabia nyingine yoyote, huwa inakamata spirit yako. Chunga spirit yako isiwe imeoana na spirit nyingine. Praise Jesus. Aliye na spirit ya umalaya, that tunaita spirit imeingia katika roho yako na inaanza kumanipulate your inner man. Your inner man anakuja kujua, ana command the outer man. Praise Jesus. Aliye na spirit ya matusi imeingia ikakamata spirit ya mtu, ikakuta pana vacuum ya Yesu Kristo, maana Yesu ndiye uzima. Roho ya mtu ambaye imejaa Kristo ndani, pepo ikija kuangalia hapaingiliki. Spirit ya usherati ikija hapaingiliki. Spirit ya matusi ikijaribu haipaingiliki. Spirit ya chuki ikijaribu hapaingiliki. Sababu you are talking about spirit versus spirit. Praise Jesus. Wewe una roho yako, roho ambayo unaweza kuenda popote utakapo, even by faith unaweza kuenda Amerika. Wakati Mungu anakuja akuinue na jambo fulani ya kwamba anataka in few years to come, ama kesho yako aweze kukubariki na jambo fulani, anakujanga anachukua your spirit, anaipeleka, inaona, nayo imebeba the inner man, inaenda inaona, inaona mambo, inaona mambo, unamiliki, anakumilikisha huko, kisha unarudi, unaamuka, unasema imagine nimejiona eti nilikuwa nahubiri, sijui nilikuwa naona watu nawahubiria. So hata kama utaenda kwa karubu, kuna kitu cha kuja kutendeka, sababu ulipelekwa in spirit. Praise Jesus. Nataka uone vile ilivyo ya muhimu na ndio uelewe ya kwamba wewe ni nini unahitaji katika maisha yako ndio ufunguliwe. Kufunguliwa kwako si kienyeji. Ili wewe uwe tajiri, lazima to deal na your soul and your spirit. Ni wapi roho yako ilifunganishwa na umasikini? Ni huenda uliambiwa uweke shilingi moja kwa kipochi chako, then you carry the spirit of poverty. Hiyo spirit of poverty ilifanya kuchanganyika na your spirit, so ikaanza kudominate your inner man, naye the inner man anadictate the outer man. So unajikuta unafanya kazi lakini pesa hakuna. Unaweka duka hapa, huyu mwingine anauza, na si uchawi, si madawa. Sometimes tunasema kwani sisi tu watu wa Mungu ndio tunakataliwa? Praise Jesus. Umeweka kibanda hakisongi, na shida tu kusema uchawi uchawi. Unaweka pale hakisongi, hauchawi uchawi. Unaolewa hapa haufaulu, uchawi uchawi. Unaolewa pale haufaulu, uchawi uchawi. Lazima sometimes turudi nyuma, tujiulize, Huenda roho zetu zilifunganishwa na madhabahu inaongea kwamba sitaolewa, sitaoa. That is a question. Huenda ulikanyanga a certain altar na language ya ile altar inasema hauolewi ng'o, ama hauoi au hauzai ama hakuna pesa, utazionea viusasi. Praise Jesus. Lazima tupeleleze, tujipeleleze. Why are we suffering physically? It is because our inner man are suffering. The reason is why the spirit, my spirit is united. Kuna mahali zilikutana zikawa one spirit na mchawi na spirit ya umaskini. So you can imagine spirit ya umaskini haitakagi kuona nguo nzuri, haitakagi kuona chakula ukikula chakula kizuri. How then can you penetrate? It is until your spirit iwe interfered with, mpaka roho yako uishughulikie. Praise Jesus. Najaribu kukuelezea ujumbe ndio kuingie, hata sijui kama mimi nitapata time ya kuingia kwa haya mafundisho ama itakuwa ni ya next Sunday. Utaniruhusu tu, maana nikianza kuingia hapa nitachelewa, but nitaweza kukwambia. Do you know, wacha tu tusome hiki kimoja. Mtumishi wa Mungu amesomea hii First Thessalonians, at least tusije tukakosa kusoma hiyo ingine. Ni message sasa ya Sunday. Not First Thessalonians, hiyo tutaisoma siku nyingine. Second Corinthians chapter 8, but kwanza hold, but kuwa hapo stand by. Ujumbe huu umetokana na kwamba nimewaambia kwamba Roho wa Mungu anataka tuweze kupigana na the spirit inayokuzuilia wewe kupenetrate, ili ya kwamba usiweze kutolea Mungu. Kuna kitu kimefanyika katika anga yako. Kuna spirit haitaki wewe inuke, na inaelewa, hiyo spirit inaelewa ya kwamba if you give willingly, if you devote yourself in giving and tithing and helping other people, those spirits zinajua maisha yako utavuka milaini waliokuwekea usipite. Praise Jesus. So ni kwa nini watu wengi hawananga nguvu ya kutoa? Tuanzie na hapo. Ni kwa sababu hawa watu wamekamatwa katika roho. Kuna mahali ulitoa na hapataki pavujike, mkaunganika pamoja. Na kwa hivyo kupitia mahali ulitoa huwa panavuna tunao, ile pepo uliabudu pale inavuna kutoka kwako. Na kwa hivyo inajua ya kwamba ukitoa ni kusema basi una roho wa Mungu as far as kutoa is concerned, na inajua basi itabidi itoke. Kuna sheria za madhabahu za kwenu, ndiposa nimekuambia kwamba kuna altar huwa inaongea katika familia, katika maboma za watu. Na unaweza kujua boma yenu inaongeaga language gani. Madhabahu zile zinatesa familia yenu zinaongeaga. Ukiangalia ukimakinika na uwe katika roho utajua. Yawezekana kwenu maroho zinaongeaga vifo, ya kwamba kila mwaka mnazikanga mtu. Kuna makaburi huyu sijui nani, huyu sijui. Yaani makaburi zimejaa. Hata sana ushukuru na uombe sana kwamba isiwe next time ni wewe. Ukizubaa zubaa itakuwa hauko mbali. Kama kwenu madhabahu unaona makaburi kadhaa. Makaburi mmezika ndugu sijui wangapi, sijui mmezika sijui nani wangapi, sijui nani na nani wako wangapi, sijui makazins unahesabu wanafika 6. Ujue wewe usijihesabie miaka ingine 30 unless you do something ndio pite na uende hata ufike miaka 100. Praise Jesus. Ukiangalia uone shangazi hakuolewa, shangazi mwingine naye waliachana, mwingine hazai, dada wako wawili kidogo na wamefika wakati wa kuolewa, ndoa zilivunjika.
Wewe yako it is like inayumba hivi. Hauko mbali kutoka. You are not far away. Hauko mbali. Praise Jesus. Kama kwenu nyumba siyo ya babu ilianguka, imezeeka, kupata pesa kujenga mpya ikaisha. Sasa ukiangalia nyumba za wajoba, shangazi kwenye ameolewa, uangalie ndugu zako, uangalie nyumba ya babako, uangalie nyumba dadako kwenye ameolewa. Anza kujiuliza wewe ni kivipi utajenga nyumba ya mawe. Hiyo ni swali. Wewe utapenya penya vipi? Sababu maroho za familia zinainukanga kuongea. The spirit of the entire relatives inasimamanga kuongea. Wakati siku ya 8 John akipewa jina, the Bible says relatives walikataa lile jina wakisema hakuna mtu mwingine katika relative ako na jina kama hii. Sio jina, herufi zinakataliwa J O H. Ni ukuu huu. Huyu mtu atajenga nyumba ya ghorofa na huku hakunanga. Huyu mtu atakuwa na afya nzuri na huku hakunanga mtu kama afya kama hiyo. Huyu mtu jina hili ataenda Amerika atajulikana sana. Hakuna mtu ambaye ashaipita hata Uganda hajaenda kwa Museveni. Kwa hivyo hata ina arise spirit ambayo ina command the entire family and relatives inasimama kusema ni kivipi huyu. Watu wengi hapa mnapigwa na maroho za kwenu kwa sababu ukiwa hapa kuna njia, kuna taa inawaka, uvuke boundaries za uchawi wa kwenu wa entire family, hata kijiji. Praise Jesus. Maana kuna maroho zile zinaongeza za kijiji, spirit ya kijiji fulani inasemagaje? Spirit ya kule Jericho, ile spirit hakuna ng'ombe ilikuwa inazaa. Mimba ni kuvujika tu, wadada zinavujika na za ng'ombe zinavujika. Unashangaa na mume si mmoja, shida inakujia wapi hapa? Mifugo, kondoo, mbwa, mambo imekuja kuunganika vipi hapa? Wadada mimba zinavujika, ng'ombe zinavujika, punda mimba zinavujika. Kwani kunaendaje? Kwa sababu spirit ya Jericho ilikuwa inaongea hivyo. Ni roho iliyokuwa imeachiliwa na Joshua. Alilaani ule mji, spirit fulani ikakaa pale. Akasema huu mji usijengwe tena, ufilisike. Na mtu ambaye atathubutu kujenga mji wa Jericho akiwekelea jiwe la foundation linaondoka na mtoto wake wa kwanza. Kitabu amalize akiweka msumari wa mwisho, naye mtoto wa mwisho amekufa. Na waliishi miaka ambayo haihesabiki, ni mingi. Mpaka wakati wa Elisha, walimwambia Elisha, hey, huu mji wa Jericho ni mzuri, mchanga una rutuba nzuri, hata vile unauona. Huyu dada yani mrembo, hata sio unaona wewe, unaona? Mama yako wewe hauoni. Lakini shida kuolewa. Huyu ndugu ni mzuri, lakini shida ni kupata bibi. Wazee walimwambia Elisha, tazama mji wa Jericho mchanga ni wenye rutuba, lakini mazaa mapooza. Mapooza. The spirit of a certain city. Ukiingia mji mpya, angalia ujue unapigana na spirit gani. Ukiingia kamtaa fulani, angalia. Ukiingia ploti fulani, angalia. Kuna spirit ya hizi, yani vile mnaona serikali huwa inagawanya gawanya. Hivi katika ulimwengu wa kiroho kumegawanya gawanya. Tunaanzia na kwa nyumba kwako. Tunatoka hapo unaingia ka ploti hako. Tunatoka hapo unaingia ka mtaa. Tunatoka hapo unaingia Likoni nzima. Unatoka hapo unaingia Mombasa. Unatoka Mombasa sasa ndio ujue uko Kenya. Praise Jesus. Tuasimu tu uambiwe ya kwamba kesho utaondoka uende Germany. Nini kitakuja kwako kwa haraka within 1 year? Yeah? Hai, tuko pamoja? Tuambiwe ya kwamba kesho ndege inaondoka unaenda Germany. Nini talingi kwako? Na ukitoka na passport, maana hata huwezi ukaambiwa unaenda kesho na leo ni Sunday, hakuna, hazijafunguliwa. Naongea kesho unaenda Germany. Ni nini kitalinya kwa maisha yako? Kita happen kwa maisha yako? In 1 year? Nani mwingine? That is the case. Ukiambiwa tu utaenda Germany, Unaona utakuwa in one year. Haya, utakuwa Somalia next kutoka kesho. Somalia, Mogadishu. Unaona nini within one year?
Wene ni sio hai.
Kwa sababu kila taifa kuna spirit zinaongea. Praise Jesus. Kuna mataifa inaongea utajiri, yani tu hata kama haujasoma tu, hata uende ukaoshe mbwa. Niko na kambwa pale naosha, kakichafuka naosha osha. Watu wengi huku wanaacha, wako na digrii lakini wanaona waende Amerika, waende Italy, waende wapi wakaoshe mbwa. Ni kazi nzuri, so ukiitiwa kwenda nenda. Njoo nikuombee uende. Praise Jesus. Kufagia na kukata huko fence. Hiyo wanaona wanakatakata fence wakiosha mbwa na kupikia mbwa, kulisha nini na kupatia wale wazee sana dawa, ndio wanajenga magorofa Kenya. Praise Jesus. Ukiambiwa utaenda Karen, hapo ndipo utakaa. Unaona nini? Yeah? Waona anapita hapo, Kalonzo amepita, Raila amepita, Martha Koome amepita. Sio hata ukiambiwa uweke car wash Karen ndani, unaona utaosha nani? Praise Jesus. Ukiweka kibanda Karen cha matunda mazuri, unaona utauzia nani? Saa zote keep change, keep change, keep change. Jioni una pesa nyingi kama mara 10 faida, na sio zile umeuza, ni ile keep change. Haya, tukwambie sasa utakuwa Kibra. Kibra atakaa hapo ulegeshe change ya shilingi. Yeah? Tunapatana? Kwa sababu kuna spirit inaongeanga mahali. Kabla Mungu aniite, maana hiyo mahesabu nilikuwa nayo. Kabla Mungu aniite, nilifanya mahesabu nikaangalia kazini mwangu pale kona mpya, najikuta nimejenga viti kama 15 kwa mwezi bila kuhesabu vitanda, makabati. Lakini nikiangalia faida kwa mwezi huo mzima ni kama 40,000. Na mimi nikatunga akili, haina haja, wacha niende nitafute kanyumba hata kama nika pesa nyingi, kule kunaitwa Nyali. Huko nikifanya lipia bili peke yake kwa mwezi, mimi niko mbele. Hiyo ndio ilikuwa idea yangu, na ningelienda nikifanya hata nisijenge mpya, wananunua zile za kutoka nje. Niambiwe hii kiti imezeeka sasa, unganisha hii. Hii kitanda kidogo inataka kufungwa hapa. Yaani hizo tu kazi ndio nilikuwa na ni sasa ingekuwa niko na magari zangu. Sababu unaenda mahali spirit ya utajiri ipo. Praise Jesus. Pale ukiambia mtu hii kiti, siku moja I remember this. Walikuja wazungu pale kwangu kona mpya. Na ni hadithi ndefu, maana nilikuwa nimemlilia Mungu, maana shida zilikuwa zimenigonga mpaka mwisho. Wakaja wazungu. Wakaa na dereva wao, wakashuka wazungu wawili wa dada na dereva wao mweusi. Wakaniambia wanataka kiti na kaoro unit. Nikawapatia album nikidhani watachagua zile vitu mabarke, viti kubwa kubwa. Walichagua kakiti kingine hata utajenga na siku moja. Tena unashangaa. Wakachagua kakabati kanakaa hivi hivi. Kaniuliza, how much is this? Akili zangu nikafanya mahesabu ya kwamba nikiwaambia pesa nyingi wataenda na basi na kumati by that time. Nikiwaambia kidogo wanaweza kuacha waone sitajenga vizuri. So nikawaambia kwamba give me 84,000. Tena kiti hawataki kiti yote seti, wanataka cha watu watatu. Na by the end of the day kiti kale nikatoka, maana mkono unatoshana hivi uzito wake mkono. Kwa hivyo nikakitika ndogo. Na wanataka hiyo kimoja na cha mwingine kale ka mtu mmoja kamoja. Nikamwambia nipeni 84,000 zote. Waliangaliana wakaongea kilugha ya kwao wakacheka. Nikasema jameni, hapa mimi nimepotea. Hawa watu wameona mimi nawaibia na hii. Kutoka hapa kanisa, how much deposit do you want? Hai hai. Kasema hawa niwaambie ni kimoja ama nini sasa jameni. Nikajaribu vile ninaweza kuedit, ilishindikana. Nikamwambia nipeni 60,000. Kaniambia unfortunately tuko na 40, hizo zingine ndio nikapewa 40. Mimi nilikuwa naona kama ndoto. Lakini kama ingekuwa ni huu Pastor Daniel hapa, hii kiti pesa ngapi? Kaniambia ametoa 8, hiyo 8 sawa. Anyway, ninaongea nini? Tunaporudi nyuma, ni kwa nini kanisa halina makanisa not only here hawana breakthrough ya kupeana?
Kanisa linakwama. Kanisa kama hili linafaa liwe liko na crusade, tuko tulijenga kwetu kitambo, na saa hii mmejulikana Kenya nzima. Kwa nini sijulikani? Sababu pesa, na ni nyinyi mko nazo, mnakataa. Dada yangu akaniambia pasta wao ameingia kuhubiri TV ya Kikuyu asubuhi lisali zima Inooro kutoka 6 to saa 1. Analipwa 175,000 kwa hiyo lisali moja. 175,000. Mbona bei ya juu? Akaniambia hiyo ndio ya chini. Hawa wanakujanga saa 2 mpaka saa 3 wanalipa 250. Maana watu wameamuka. Anyway, kwa nini mimi siko mahali na nahubiria watu wengi? Ni pesa. Kwa nini sina pesa? Mmekataa. Kwa nini mmekataa? Kuna vidude vinawaambia msitoe. Mlivitoa wapi? Mliunganika nazo katika maibada na katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba ufaulu kutoa. Ndio tunatafuta tu sasa hapa, ndio tutarudi Sunday tutasoma huko kwingine. Nisomee sasa hiyo kuanzia verse 1. 2 Corinthians chapter 8 verse 1.
Nasema hivi: Ndugu, tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu ameyajalia makanisa ya Makedonia.
Kuhusu neema ambayo Mungu amejalia. Kwa hivyo neema ilitembea kule Makedonia. Neema ilitembea. Ukisikia neema ni kuinuliwa, waliinuliwa. Ni kubarikiwa, walibarikiwa.
Ndugu, tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu ameyajalia makanisa ya Makedonia. Waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana.
Hebu sikilizeni muone kama mtatoa asili ambayo ninaiona hapa. Neema imetembea kwa watu ambao ni masikini sana. Wameinuliwa watu waliokuwa masikini sana. Maana mstari wa kwanza unasema watu wameinuliwa sana pakubwa sana. Yaani neema imetembea kwao. Neema ya Mungu imeonekana sana kule Makedonia. Na anasema hapo verse 2, they have been severely tested by the troubles they were through, but their joy was so great that they were extremely generous in their giving, even though they are very poor. Rudia tena sasa.
Inasema hivi mstari wa pili, waumini, ndugu, napenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu ameyajalia makanisa ya Makedonia. Waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana.
Yaani ni watu maskini sana lakini wakarimu kupita kiasi. Hawa ni watu ambao despite walikuwa ni watu maskini, roho zao walikuwa wamejitenganisha na spirit of poverty. Do you know, siku moja Mungu akamwambia Zerubbabel, ijapokuwa leo hii tarehe 24 mwezi wa 9 umemaliza kujenga ukuta, ijapokuwa hakuna chochote kwa shamba lako, mizabibu na matunda aina yote, hakuna chochote unaweza kutunda, mfuko wako hauna pesa, zizi halina ndama, halina ng'ombe, lakini kutoka leo nimekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kwa macho yako unamuona maskini, lakini in deep reality mtu si maskini. Mwingine unamuona kama anazo, lakini in deep reality mtu ni maskini. It is just a matter of time. Atakuwa labda chakula hajirishi, sababu yeye katika roho yake ameunganika na spirit of poverty. Kwa hivyo even the little he has or she has ni kuliwa kinaliwa kidogo kidogo kikiisha. But mwingine ni maskini sana, lakini kwa sababu despite huyu mtu ni maskini, yeye katika roho yake hakuna spirit of poverty, or rather demon of poverty imeondoka. Huyu mtu sasa hazuiliwi kutoa, na katika kutoa huyu mtu mhesabu ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama analala njaa kama rafiki yangu yule ambaye nilikuwa nakwambia, hata kama nilimsaidia, leo hii anasaidia watu. Praise Jesus. Neema ilitembea sababu despite alikuwa hana, yeye kusaidia, yeye kumwabudu Mungu, hakuzuiliwa na chochote.
Uh-huh.
Mstari wa 3 unasema, naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakarimu kadiri ya nguvu zao na hata zaidi.
Na hata zaidi, yani wako zaidi ya nguvu zao. Unashangaa, yani kanisa limetoa 10,000, yani shughuli zimetoka wapi? Sikuwa nafikiria 10,000 zitapatikana hapa. Hawa watu, huyu mama ametoa wapi? Hebu njoo hapa dada fulani, dada. Hebu njoo da Bahati, njoo. Huko Bahati. Oh, kumbe umefichwa na mtumishi wa Mungu. Simama hapa. Njoo tu. Huyu dada kuna sadaka moja aliniletea one day one time. Nikaangalia nikaona ni yeye ama si yeye. Haiwezi kapotea. Haiwezi. Haiwezi kasahaulika. Haiwezi kasahaulika. Haiwezi kasahaulika. Haiwezi kasahaulika na Jehova. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Na asikuache maisha yako yote. Ainue maisha yako. Kubariki tu sana. Asiruhusu maisha yako ukalia hata uzao wako. Hiyo tu. Mungu ainue maisha yako sana. Namtumia udada kwa mfano ya wengi. Unashangaa. Paulo anasema watu despite maisha yao yalikuwa magumu, walitoa hata zaidi. Hebu endelea.
Inasema hivi katika mstari wa 4, kwa hiari yao wenyewe walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu wa Mungu.
Yaani wanang'ang'ana, tunaomba tupewe nafasi. It is like walikuwa wamehurumiwa, hawakujumuishwa kusaidia watu. Wewe unangoja uwe milionea ndio usaidie watu. Hapa kuna watu walikuwa ni maskini kiwango cha kuhurumiwa, lakini wao ndio wanazua furugu. Tupeni nafasi tusaidie watu. Yaani watu ukiwaangalia ni wa kusaidiwa, lakini wao wanakataa kusaidiwa, wanasema hapana, tupewe nafasi ya kusaidia watu, tutoe fedha. Hawa ni watu ambao waling'ang'ana, si kwamba walikuwa na nguo nzuri, lakini hawakusema wacha kwanza ninunue nguo nzuri, wacha kwanza ninunue TV, wacha kwanza nikae nyumba nzuri, wacha kwanza sijui nini na nini, wacha kwanza nifanye shopping. Hapana, waling'ang'ania nafasi, waling'ang'ania nafasi ya kutoa kwa mifuko yao wapeane. Hawakuwa wamejumuishwa. Rudia maneno, walitusihi sana, si kidogo,
Inasema kwa hiari yao wenyewe walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu wa Mungu.
ya kuwasaidia watu wa Mungu. Hawakuwa katika kategori ya kutoa ili msaada uende kwa watu wa Mungu. Imagine watu wako in a position ya kusaidiwa na wameikataa kusaidia, wamesimama in a position ya kupeana. Kanisa, ni lini utanikonsole mimi ni maskini, that is why I don't give. Oh, I don't have, sina kazi, sio ndio maana sitoi. Na ni mafuta tu nakata jasho, mafuta ni manyama tu kusukuma nao wiki nzima. Hii, lakini kutoa, oh, mimi sina, mimi sina. Lakini weekdays ni mayogurt, mahabaga, mahot dog, mahot cat, haikosi kama kuna hot dog pia. Praise Jesus.
Inasema hivi mstari wa 5, hilo lilikuwa jambo ambalo hatukulitazamia kabisa.
Sikiliza vizuri. Yaani hiyo ni jambo ambalo hawakungojea. Ndio maana neema imetangazwa, neema ambayo imetembea kule Makedonia. Neema. Utajituliza lini na umaskini? Sitaki kwenda kwa mtumishi wa Mungu, sina cha kumpea. Usiufunge siku moja kile ulikuwa ukule upeleke. Praise Jesus. Siufunge one day ama 2 days ulete madhabahu. Hii shida basi itaondoka mwaka upi? Haya matatizo basi itaondoka lini?
Kwanza walijitolea wao wenyewe kwa Bwana.
Sikiza hapo ndipo mstari nilikuwa natafuta. Hii mambo yote wanaifanya si hivi hivi.
Sio hivi hivi. Katika yangu ya Kiingereza ni mstari gani huu?
Mstari wa 5.
Watano. It was more than we could have hoped for. First, they gave themselves to the Lord. Walijitoa wao wenyewe kwa Mungu. You cannot succeed in giving kama roho yako haujaitoa iunganike, ioane na Kristo. Endelea hapo na tutamalizia kwa hiyo kwanza. Tutarudi hapo sana.
Kwanza walijitolea wao wenyewe kwa Bwana, kisha wakajitolea wenyewe kwetu pia kufuatana na mapenzi ya Mungu.
Kwa Bwana, kufuatana na mapenzi ya Mungu. Tutafika hapo kwanza sababu ya time. Ujumbe mimi kwangu, sababu neno ambalo nakupeleka mbele ni kwamba ni tuhakikishe roho zetu na nafsi zetu na miili yetu ni misafi. Yesu anatawala kila kona, hizo maeneo matatu. So tunapo deal, hawa ni watu walikuwa maskini wa kuhurumiwa na wa kusaidiwa, lakini walikataa position ya kusaidiwa, wakasimama ina position ya kusaidia. Tena walilazimisha hiyo position ipatikane. Hawakuwa wamejumuishwa, walikuwa wanahurumiwa. Walikuwa wanahurumiwa, hawakujumuishwa katika kuchanga pesa ya kusaidia watu wa Mungu walio maisha ya chini, lakini wao walisimama katika position ya kupeana. What about you and me? Why are we poor? Na maybe poverty yetu labda, and God forbid ukiamuka isiendelee. Praise Jesus. There is power in giving, and you cannot give to God if roho yako haiko kwa Mungu. Roho hii kama imechanganyika, kuna waganga, maroho zile demons zilizoingia zinajua siri ya kuabudu Mungu, kwamba ukimwabudu Mungu utakuwa tajiri, na kuwa tajiri ni kinyume na kanuni za kuzimu. So zinakataa, maana umeunganika. So roho yako ni ya muhimu sana kutakaswa. Your inner man itakaswe. Ili uwe na breakthrough ya kutoa, lazima roho yako upatie Yesu Kristo. Praise Jesus. Lazima roho yako, lazima wakuachilie, lazima waachane, mutengane, lazima ibada, lazima utafute dhabihu ya kufanya muachane hawa ambao wamedefile wewe, wamedefile roho yako safi. Roho wa Mungu anashindwa kukaa ndani yako. Sababu gani? Sababu kuna wengine wamekaa hapo, muko mwili moja na pepo ya umasikini. Na ukiangaliwa sana ni maagano mlifanya. Huenda ulichanja chanjwa ikawekwa, iko kwa damu yako. Uliambiwa ruka mara moja, mbili, tatu, nne, ikaingia. Ulitoa sadaka ikakubalika, wakaingia. Na wanaitwa kwamba umasikini, wanaitwa kusionekane nyumba ya mawe, wanaitwa kukufa mapema mapema, wanaitwa usiolewe usioe, wanaitwa tasa. Sasa Roho wa Mungu hata akija kujaribu kukuokoa hana mahali pa kusimama, maana pako occupied. Praise Jesus. Hiyo ndio kasoro ya kanisa tulio nayo. Kuna vitu vimekaa katika maroho zetu legally. Why legally? Sababu zilijengewa, sadaka ilitolewa, uliambiwa ufanye 1 2 3, ulifanya, zilikuingia kwa mapafu. Lazima mfanye ibada za kueleweka. Mtumishi wa Mungu, hebu fikiria hii. Ulipewa mandawa, eti mandawa tuyaite hivyo, lakini sio mandawa, ni madude. Unaambiwa usiku washe kidogo, ile moshi ujivukishe, utafute kitambaa ujifunike, ndio ile moshi iende kwingine, uipulize. Hizi zingine uchukue nafasi, uchukue zingine. Nataka nikuonyeshe kama mchezo uliochezewa. Zingine umezivuta zimekuingia ndani. Umenifuata vizuri. Huto tumajani twingine kidogo unachota kama katubaku unawekelea hapa, unaelekeza kule mlango na nitangulizeni naacha. So ulikuwa zile zimeenda, Zinakuita wewe kupitia zile zimekuingia ndani. So tuko na huku Sasa hiyo language iko inakuja, ni wao wanaitana. Wewe unaenda ukiokota pesa, maisha ikikuendelea vizuri, deni unabaki ukilipa peke yako, utajichwa. Bwana Yesu asifiwe. Karata. Nitangulizeni naja. Sio wewe unaenda, ni hizi hiyo imekuingia ndio imeambia nyinyi nitangulizeni naja. Usasipumua nje toka. Ama bado ziko ndani. Zinakuuliza wewe, kwa nini ulienda? Kwa nini? Hii najaribu tu kanisa la Yesu Kristo. Ni mpaka lini tutalaumu Yesu Kristo? Nimeokoka miaka 5, mimi sioni mabadiliko. Miaka 5, tuambie umetoa dhabihu ya pesa ngapi? Miaka 5 haujafikisha sadaka uliyotoa kwa mganga mmoja Kinango. Kuja kusumbua hapa. Ulitoa ng'ombe. Ulitoa 50,000. Wewe unajua ulitembezwa uchi, uchi ni gharama ya juu, ni dhabihu. Ulitoa wapi? Uchi ni dhabihu wewe. Kama unataka kujua ni dhabihu basi vua sasa hivi. Vua. Ujue gharama hiyo. Unaambiwa utoe offering kitu cha dhamana ya juu. Uchi. Na wewe si wazima. Si sahihi nikupe milioni hata kama nitakupa nikipata utoe. Uwe asha hapa. Unapokuwa uchi wako unapokelewa kama dhabihu. Ah, yes. Praise Jesus. Ulitoa sadaka yako kubwa kwa nani? That is the question. Kwa nani? Kwa yupi? Mungu yupi? That is the question. Kwa hivyo tunapoingia katika maombi ya wiki 3, na nitazidi kuwafundisha hii mafundisho kuhusu roho yako na ziwe safi, kuisafisha. Kusafisha na ziwe ya kwamba undefiled, ni ujue kile kina defile ni hizi mapepo, maroho chafu zinaingia mahali roho wa Mungu anafaa kuwa, ndizo zina occupy. Utainuliwa vipi wewe? The Bible says mtu asiye na roho wa Mungu hawezi kupokea baraka za Mungu, maana zapokelewa kiroho. Ni kweli ama si kweli? Umesoma hiyo mabado? Eh? Mtu asiye na roho wa Mungu hawezi akareceive the gifts of the Holy Spirit, maana zapokelewa kiroho. Hiyo nafikiri mnikumbushe tuanze na hiyo, sababu hatutaisoma sababu ya time, but sikiliza hiyo nimekuambia. Without the Spirit of God, without, you cannot receive the gifts from God because they are discerned spiritually. Kama hauna roho, na the reason hauna roho kama hauna, sababu mahali roho wa Mungu kukaa ni kwa roho yako. Ni kwa roho yako. Ziwe kimoja. Inakuta kwamba pale kuna madude ambayo haushughulikiangi wewe mwenyewe. The reason why you do not receive the gifts from God, kasoro kubwa iko katika roho yako. Lazima roho yako iwe safi kama pamba, ya kwamba roho wa Mungu anaweza kukuongelesha vile ameongelesha dada yetu mgeni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Musa huenda labda ametoka kanisa nzuri, limejengwa vizuri, si necessarily liwe labda kwao ni vioo kwenye ametoka. The Bible says Moses alipokomaa aliondoka kwa nyumba ya kifalme kule Egypt kwa binti Firauni, akasema wacha nikateseke na watu wetu. Alipokomaa, the Bible says so in Hebrews chapter 11, unaweza kuipata ikikufanulia vizuri. Wacha niende nikateseke, si nikakule nyama na watu wetu, sio niondokee umaskini huu. Musa hakuondokea umaskini. Hey, aliondokea kitanda kinawekwa kwa simu kina control temperature ile anataka. Kwa mfalme Firauni, kwa binti tena alikuwa yuatunzwa.
Mtoto kabinti Firauni. Lakini alisema, the Bible says, alipokomaa alisema mimi hizi starehe sitaki tena, wacha nikateseke na watu wetu. Huyu ni mtu ya kwamba roho yake ilikomaa kiwango roho ya Kristo aje akae ndani yake, akamfunulia the reality. Hawa hata kama unaona wanakula vizuri hivi, they are cursed by God. Wale hata kama unaona wanateseka hivi, they are blessed by God. Na akaamua kwenda uamuzi ambao sio watu wengi wanaamuanga. Sio watu wengi wana nguvu ya kuamua kama Moses. Ombea spirit yako iwe safi, ili nayo spirit ya Kristo iingie. Ikiingia utaona ndoto za ajabu. Unaweza kuwa uko katika jela aina yake. Ukisoma katika kitabu cha Zakaria, Zakaria chapter 40, Zakaria chapter 40 or chapter 41, anasema aliona maono. Ezekieli, not Zakaria. Kitabu cha Ezekieli 40. Aliona maono. Niangalie tu hapo kama ni 40 ama ni 41, si confuse mtu. Ulikuwa ni mwaka wa 24 akiwa katika kule Babylon, 24 25, akiwa Babylon jela na walikuwa wanatumikia 70 years. Walikuwa wametoka kwao Jerusalem, wamebebwa all the way to Babylon, miaka 70 jela. Sasa ilikuwa tu ni miaka 20 nafikiri na 5, 45 years. Ezekiel 40 ya. Lakini aliota ndoto. Anasema alichukuliwa akapelekwa mpaka Jerusalem. Despite hekalu lilikuwa nalo na miaka nafikiri 14 tangia alipomolewe, aliona hekalu la dhahabu limejengwa limekamilika na Mungu akirudi ndani. So akiamka asubuhi alipata tumaini ya kwamba despite niko jela, despite hekalu saa hii tunavyoongea imebomolewa, lakini punde tunapomaliza jela ya miaka 70, madhabahu ya ajabu kuliko ile ingine iliyoanguka itakuwa imeinuliwa. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel chapter 8, vile Ezekieli alibebwa katika roho. Yeye amekaa na wazee, lakini ni kama alikuwa na nywele kubwa, maana anasema alishikwa kwa nywele akapelekwa mpaka Jerusalem hekaluni, akaingizwa huko ndani. Ya Roho wa Mungu akitaka ujue hata siri za babu zenu, hata ambao haukuwajua, ni kuchukua. Mungu akitaka ujue siri zote, anachukua roho yako anaitembeza. Kwani Musa aliandika Genesis namna gani? Mtu akuzaliwa juzi, as far as Genesis is concerned. Aliandikaje kuhusu kuumbwa? Alichukuliwa katika roho na akapelekwa kunaendeleaje, akawa anaona kila kitu na akaandika. Sababu roho yako ikiwa iko fresh, utapelekwa kama ni mchumba utapelekwa, unamsorora tu, hata akija tu akudanganye tu, unamcheka tu. Akiwa ni wasawa, unajua tu. Safisheni roho zenu na mtaanguka anguka huku njiani vituko vituko. Praise Jesus. Huu ujumbe ni mpana na utajua hapo ndipo ukasema. Simama na miguu yako kwa sababu ya time tafadhali. Lakini mimi nakwambia kwamba roho yako na Mungu aweze kuisafisha, kuiosha kwa kweli yake, kuiosha kwa neno lake. Na najua kwamba Mungu kuna jambo kubwa sana ambalo atatenda juu ya maisha yako. Roho yako tu ikiwa safi, roho yako ikiwa safi, unaweza ukaonyeshwa maajabu na Mungu, unaweza ukaonyeshwa mambo makuu, unaweza ukaonyeshwa. Mtumishi rafiki yangu alibebwa katika ndoto, roho yake ikaenda, akaenda akaenda mpaka Nairobi. Si kwamba kitandani alikuwa ameondoka, alikuwa pale, lakini anajiona ameenda, maana ni roho yake plus mtu wake ndani wanatembea. Amepelekwa katika roho yake, mwili uko pale saa hiyo. Mwili it is like umekufa. Na ndio maana ukiita mtu akiwa katika ndoto, ndoto inakatika, maana umemuita kutoka kwenye yupo, amerudi sasa hapa, mwili umeinuka sasa tena. Akapelekwa akaambiwa mwambie Kimani akupe vyombo vya kuhubiria. Kesho yake akaamuka akaenda mpaka Nairobi, akachenga zile ploti zote vile alienda, akaona kweli hapa kuna duka. Akaingia na akasema nimeambiwa Kimani anipe vyombo, na alipewa vyombo. Usicheze na Mungu. Safisha roho yako, utapelekwa mbali sana. Utaonyeshwa kule Mungu anataka uende. Kama anataka uende Amerika, utafika Amerika kwa roho kwanza kuliko kabla ufike na mwili. Sema Bwana Yesu, nioshe roho yangu Ninatamani kujua mambo mengi yaliyo sirini, na nimejua, siwezi nikajua hata mapenzi yako kama roho wangu amechafuka. Nioshe Yesu mwana wa Mungu, weka roho yangu huru ili nisikilize na nione na nijue kile unahitaji mimi kujua. Usiku wa leo nibebe katika maono, nibebe katika roho, ili nikajue mambo mengi ambayo umeniongelesha kwa miaka mingi, lakini sielewi. Yesu mwana wa Mungu, ninakuomba usiniache, unioshe kwa damu iliyomwagika msalabani. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. May the Lord bless you. Shalom, marafiki wetu wa YouTube and any other platform, may the Lord bless you. Muombe hata nyinyi ya kwamba Mungu awasafishe roho zenu na mtajua mengi msiyoyajua. May the Lord bless you. Shalom.
Before your throne.
Amen.
We will meet in the golden city in the New Jerusalem. All our pain and all our tears will be no more. We will stand with the hosts of heaven and cry, holy is the Lamb. We will worship and adore you evermore. Never can the powers of darkness, neither death nor even life. Let